Kuwahimiza vijana kumpigia debe kinara wa ODM Raila Odinga na vuguvugu la Azimio la Umoja kama njia mojawapo ya kudumisha amani, akiahidi kuzuru eneo la Mlima Kenya hivi karibuni. Katika mkutano uliowaleta pamoja vijana wanaomuunga mkono Rais Kenyatta kutoka Mlima Kenya, kiongozi wa taifa amewataka vijana kuchagua viongozi watakaofaidi maisha yao. Elizabeth Mutuku na taarifa hiyo.
Ndio hali halisi iliyoshuhudiwa katika mkutano uliowaleta pamoja vijana kutoka Mlima Kenya katika ikulu ya rais hapa jijini Nairobi. Rais Kenyatta akiweka bayana kuwa hivi karibuni atakuwa akijitosa uwanjani kama kinara wa chama cha Jubilee, akisisitiza kuwa wangependa kufanya kazi na watu walio na maono sawa na haswa kubuni muungano.
Nimewaita hapa ndio mimi nipate nafasi nijaribu kuwasetia agenda ile ambaye nyinyi muna uwezo wa kurudi mitaani, vijijini, pahali mmetoka, kuanzisha debate na kuuliza wenzenu, where does our future lie? Tunaelewana?
Na bila kusaza maneno, Rais Kenyatta akimpigia debe kinara wa ODM Raila Odinga kwa kile anasema kuwa, na nitanukuu, "Tunalo azimio na ambalo linawaleta pamoja Wakenya na hii azimio ndio tunataka."
Because we were caught in a scenario whereby nchi yetu ilikuwa imegawanyika almost down the middle. And we had to make a choice. And that choice was not an easy choice. Because when you have to share, when you have to consult, it's a lot more difficult than having just to do. Ingine inahitaji give and take. And give and take when you have everything is not an easy choice. But we took the hard route, to the disappointment, unfortunately, even of some of my own friends, yeah, who thought that we should take the hard route. But I want to assure you, had we taken that hard route, some of the things that we are celebrating today would not be there.
Rais Uhuru Kenyatta akisisitiza umuhimu wa vijana kujitokeza na kuingia mashinani ili kujipanga kwa ajili ya siku zao za usoni, huku akiwataka vijana kuwa makini wanapochagua viongozi watakaobadili maisha yao.
Hey, what were we trying to resolve? Tulikuwa tunasema, right? We have a disconnect in terms of the way our resources as a country are divided. All right? Because we also have a disconnect in representation, right? So we said that's one area that we must resolve. And how do we resolve it without also hurting those who are our brothers and sisters who are already enjoying the constituencies and other things that they have? Tukasema, right? And by the way, this was an open, neutral team ya wazee na wakina mama na vijana from across the country. Tukasema, look, how do we ensure that if we move for this, yes, we don't disadvantage those who come from smaller communities?
Uhusiano baina ya Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake umeendelea kudorora kila uchao, na ni bayana kuwa siasa za kinyang'anyiro cha ikulu zitaendelea kuwa cheche kila uchao. Elizabeth Mutuku, TV47, Nairobi.